Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mastaa hapa bwana wamejitokeza kwa Dulla Makabila. Naona hapa the true boy in the building, Nay wa Mitego amejitokeza kwa Dulla Makabila baada ya Dulla Makabila kuleta hewani kuhusiana na hii kesi ya yeye na sio no.
Ni wa Mitego. Yeye na mke wake na mwanamke ambaye alikuwa ana ujauzito wake.
Mwanamke aliyekuwa na ujauzito wake. Namuona PCK hapa Jikeshupa, naona watu wengi kweli kweli. Sasa Dulla Makabila yeye tu ameweza kusema kwamba yule mtoto bwana, yule mwanamke ambaye alikuwa anasema ana mimba ya Dulla, yule mtoto amezaliwa, lakini cha ajabu ni kwamba yule mtoto hajafanana na Dulla Makabila, na kuna baba mwingine ambaye kashamtafuta tayari Dulla Makabila ambaye anadai mtoto ni wake, anaitwa Bioda Bioda OG.
Sawa. Okay.
Sasa Dulla Makabila bwana anasema kwamba miezi kadhaa nyuma nilionekana mwanaume mpumbavu ambaye naitaka damu, kwamba nikataa damu yangu, tena wengine wakahisi nakataa mimba sababu nahofia kuvunja ndoa yangu, jambo ambalo lilipelekea kuwakera mashabiki zangu, hasa watoto wa kike ambao walivaa kiatu au viatu vya yule binti aliyesema na mimba yangu kwenye baadhi ya interview. Mungu amejalia yule mwanamke kajifungua salama, na mtoto alipozaliwa mimi niliendelea kukataa, huku ndugu zangu wakawa wanabishana na mimi na kuniona mimi ni mpumbavu na kujiona wao ndo wanamjua zaidi huyo mwanamke kuliko mimi. Lakini siku zote wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Leo baba halisi wa mtoto ambaye ni Bioda amenitafuta na kunipa vithibitisho vyote. Anasema kwamba yule mtoto ni wa kwake, na kuanzia message mpaka voice, kiukweli nimeshangaa sana, na kikubwa ni kwamba yametokea mambo mengi sana ambayo amesababisha huyo mwanamke, ikiwemo mimi kutoongea na baadhi ya ndugu zangu. Na sio tu hilo, hata mimi na mke wangu tulipishana kauli mara kwa mara, lakini hatukuweza kuachana kwa sababu wala hatukuwa na huo mpango wa kuachana. Ila nimefurahia sana kujua ukweli ambao wapo waliokuwa wanajua pia, lakini walikaa kimya, ambaye ni Jikeshupa, lakini vile vile na Muba. Anasema ila nashukuru pia wamenithibitishia hilo mchana wa leo. Kwa sasa sihitaji kuongea chochote, ila huyo mwanamke akizidi kung'ang'ania kwamba mtoto wangu, basi atalipia yeye DNA ili kututhibitishia ukweli. Ila kwa sasa niache kwanza jamani, niacheni kwanza nitafute mtoto wa halali na mke wangu Rahima.
Mke wake Rahima. Kwa hiyo ndo apate mtoto halali, lakini huyo amekataa.
Huyu hapa akaja Nay wa Mitego akaja akasema kwamba huyo ni mtoto wako pimbi, wewe unakimbia majukumu kama kawaida yako, pumbavu. Mtoto bado mdogo, bado kwamba bado kusema amefanana na nani, usitake kumsingizia huyo boya mwingine. Lea mwanao nyau wewe, unaona raha akaweka pale tusi, alafu kulea unatimua nduki. Huyo ni mtoto wako, lea, usitupigie kelele hapa bwana Masiala wait.
Jokes nini za hapa na pale, lakini Lea kwa sababu mtoto bado, na mtoto anasema mtoto akiwa bado mdogo kumjua kafanana na nani, na sometimes sura inabadilikaga.
Kweli
Sura zinabadilikaga sana. Yaani unakuta kadri anavyozidi kwanza kufananisha anafanana nani?
watoto wadogo ni vigumu sana kufananisha.
Unakuta mtoto anafanana hata na Obama. Ni mtoto bado mchanga anafanana, na Obama kabisa huyu hapa. Anapozidi kukua anabadilika, anaanza kutafuta wewe. Umeona? Kwa hiyo sivyo siko.
Eti mbona Obama huyu wewe ulikutana lini?
Unaona mtoto mbona mtoto kama Barack Mbona mtoto anafanana Obama kabisa.
Kwa sababu alafu anasema kwamba mwanamke anapokuwa na mimba alafu akapenda mshikaji mwingine, hata kama sifanyi mapenzi, unakuta sura inaenda
Unakuta sura inafanana. Unakuta anaanza mtoto anakuja kumzaa, lakini baadaye anakuja kubadilika ni kwa babake.
au kama ukimchukia pia, wanawake wana kazi, ukichukia jamaa pia,
Ukimchukia wewe mwana unafanana na mtoto anafanana hivyo hivyo. Kwa hiyo
labda ilikuwa kinaenda kutongoza alafu mume wako akawa anashtukia shtukia na kweli akafu mtoto akaja, kumbe yule jamaa anakutongozaga alafu humtaki, unamchukia, alafu mtoto unakuja kumzaa anafanana na yule jamaa, mume wako anakufukuza.
Una furaha kabisa. Alafu sometimes pia naweza nikasema kwamba haya maswala ya dada zetu nakuta anadate hata na wanaume wawili ndio changamoto kwa wakati mmoja.
Inakuwa ni shida.
Yaani unajikuta labda alijichanganya akawa amekutana labda na Dulla, unaona? Halafu tena labda hata baada ya siku mbili akakutana na yule mwamba.
Alafu kumbe akajikuta hata mwamba ndo alikuwa siku tufanye alianzia mwamba afa akamalizia Dulla kisayansi, kwa sababu kwa mfano labda leo amekutana na Dulla, amekutana na yule mwamba, kesho yake au kesho kutwa yake akakutana na mwamba na ambaye ni Dulla Makabila. Kwa maana yake yule mtoto anakuwa ni wa yule mwamba, lakini akahesabu yule wa mwisho kutembea naye alikuwa ni nani? Alikuwa ni Dulla Makabila. Lakini tunafahamu sperm zile mbegu zinakaa kuna masaa 72, kuna zinakaa masaa 48, si ndio hivyo? Zingine kwa 72 na 48. Kwa kama zile zitakaa 78, masaa 72, maana yake yule wa kwanza baada ya siku tatu kukutana na mwanaume mwingine, yule mtoto atakuwa bado ni yule mtu mwanaume wa kwanza ambaye ndo huyu mshikaji. Huenda ni hivyo ilitokea hivyo, huwezi jua. Kwa sometimes itakuwa uaminifu kwenye mahusiano ni kitu kizuri sana. Ndio mwisho wa siku unaweza kuwanyima haki watoto wenu.
Kuna mwanamke, kuna jamaa fulani hivi alikuwa ananisimulia kwamba kuna mwanamke alikuwa na kadi mbili.
Sasa
Yaani mtoto amezaliwa, yaani kipindi ana mimba alikuwa na wanaume wawili na wote wanapewa taarifa nina mimba.
na mimba yako.
Mimba yako, mimba yako. Amekuja kuzaliwa mtoto, mtoto ana kadi mbili.
Kwa hiyo anaenda hospitali mbili.
Yaani hospitali mbili.
Okay.
Au unaweza kukuta hospitali moja lakini siku tofauti tofauti. Si ndivyo?
Sasa record inakuwaje?
Rekodi hapo na nani?
Alafu yaani hospitali mbili hizo.
Labda hospitali mbili
Yaani huwezi kwenda hospitali moja. Hapo ni mbili.
Utabambwa.
Yaani anaweza anaenda ya serikali na private. Anafanya hivyo, lakini kwa sababu
Kwa yule baba mwingine siku ikifika siku ya kliniki, tende, anakabeba na katoto na nini.
Kwa maana yake anaye si mtoto wake.
Sasa akija kukutana sasa kwamba baba unampeleka unabeba mtoto unakutana tena mwanaume mwingine ta vipi mke wangu?
Sasa mwisho wa siku ukija watu watakuja, yani hawa watakuja, ndio unakuta mtu anapigwa na anaumizwa, umeanza kuona watu wanaanza kulalamika, si wanaume wanapiga, si wa nini, kumbe wewe mambo yenu mnayafanya.
Alafu anakuja tena kulalamika tena kupigwa.
Sometimes kuwa na uaminifu. Hizi tamaa ndogo ndogo hizi zinakuja kuharibia maisha yenu. Kwa kipindi hicho unaweza kuhisi kama vile mimi nimeshagazoea tu kutembea na wanaume wengi wengi, alafu mwisho wa siku madhara yake yanakuja baadaye. Mtoto anaanza kumtesa, baba yake ni nani? Mtoto mdogo anaanza kuaibishwa, anaanza kupostia mtandaoni, anatafuta babake ni nani. Mtoto hana hatia, mwenye hatia ni mama, ulifanya hayo mambo kwa sababu mwanaume yeye, kama ungekuwa unajua kama mwanaume ni halali ni nani, ungempelekea moja kwa moja tu, wala kusingekuwa na usumbufu wowote. Kwanza mwamba yule anaonekana yuko tayari kulea mtoto. Sema tu yule dada naye anataka kuwa na msanii, yani kudate na msanii sana kama vile mwamba anasema mbona sisi tumelelewa maisha ya hivi na hivi, yani mwamba yuko tayari.
Dura. Kwa hiyo jamaa yenyewe limekubali moja kwa moja yani bila kipingamizi.
Angempeleka tu toka zamani, wewe na mtoto mizimu ya kwao angempeleka hata kwa mababu kule, akaenda kumchinjia hata makondoo, mtoto bado mdogo, akatengeneza matambiko, lakini mpaka sasa hivi bado hajapata baraka za mizimu. Yani ni wapi? Kwa kina Dulla, kwa yule mshikaji. Kwa hiyo inakuwa sio poa, mtoto namyumbishe mwisho, yani inakuwa hata sound
Kweli msemo wako mwanangu, yani ni kosa sana kuposti mtoto akiwa mchanga hivi da.
bado mdogo, yani unaanza kumposti mtandaoni kwamba babako alikuwa kupigania, unaona picha hii babako, hata kumposti, unapost post picha kama hiyo inakuwa sio poa.
Mtoto anakuwa tayari skendo imesharibika.
Okay, sema kwamba chukulishe babako, unaona hapa kipindi chako kupigania hii sauti unasikia hizi, alafu na post, unajua sio poa, mnamwaibisha mtoto.
Anakuja kuwa kiongozi mkubwa mwanangu.
Baadaye anakuja kuwa kiongozi wetu mkubwa, asema huyu naye kiongozi gani huyu, baba ushajulikani babake ni nani? Hata kama ashajulikanaga babake ni nani, lakini bado sio miaka hiyo, miaka 2021 kutokea na skendo kuhusiana na huyu mtoto, inakuwa sio poa sound kabisa.
Kweli.